Maonyesho. Maombi ni kwenda kwa unyenyekevu mbele za Bwana. Ombea hata wengine. Nimesema ni kuombea wengine, sio wakati wa kujionyesha kwa wengine au kulaani watu wengine, kusema fulani ashindwe, nani akome. Ni wakati wa kutangaza rehema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na jana tukaanza kuona matokeo ya kufunga. Tukaona matokeo unayoyapata baada ya kufunga. Kwanza unaisikia sauti ya Mungu clear. Sawa sawa. Sasa hivi umekuwa unaona mapicha picha, ndoto zimekatika katika, uelewi kipi ni kipi. Lakini ukiingia kufunga na kuambia utaisikia sauti ya Mungu vizuri kabisa na maelekezo yake vizuri kabisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maombi, matokeo mengine ya maombi ya kufunga ni kupata nguvu za Mungu. Tumechoka kuambiwa pokea alafu hatupokei. Tumechoka kuambiwa mwaka huu hautaisha umepata alafu upati. Tumechoka kuandika vitu kibao alafu hatuoni matokeo yake. Ni lazima tuchukue hatua ambao neno la Mungu linasema ingia katika kufunga kwako utapata nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Zipo nguvu za Mungu. Tuliona Yesu akiingia Yordani, Roho Mtakatifu kweli alishuka na akasema, huyu ndio mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Lakini hakuingia mtaani kwamba Mungu amesema mimi ni mwana wake mpendwa, mnisikilize. Haiendi hivyo. Utatangaza ahadi mpaka utachoka. Utatamkiwa kwamba wewe ni kichwa sio miguu, mpaka utaumizwa kichwa, mpaka uingie jangwani. Bwana asifiwe. Alielekezwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakupa maelekezo nini cha kufanya. Akaambiwa nenda jangwani. Hapa duniani haiwezekani, umeshiba na kitambi chako alafu unafikiri mambo yatatokea kirahisi. Mambo hayaji namna hiyo. Nenda jangwani. Na alikaa siku 40. Alipotoka ndiko akaanza kutoa matangazo sasa. Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kuwafungua waliofungwa, kuwaweka huru walio gerezani. Ni kisasi cha Bwana sasa. Wewe unatangaza tangaza tu umeshiba chipsi. Lazima uingie katika maombi ya kufunga. Haleluya! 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 Hayo mambo hayasogei kwa sababu umekuwa mzembe. Bwana asifiwe. Mungu anataka akupeleke mahali pale. Achana na kusema tu why me, why me, why you? Ingia kwenye maombi. Hujui Mungu amekuitia jambo gumu kiasi gani. Kila mtu kuna mzigo ambao Mungu amempa. Sio kila mtu atafunga sawa sawa na ninavyofunga au anavyofunga mwingine. Bwana asifiwe. Kila mtu ana level yake. Kila mtu kuna oda yake ambayo Mungu anampa. Anasema ili jambo litoke lazima uingie kwenye maombi ya namna hii. Bwana asifiwe. Na leo tutaangalia faida nyingine ambayo ukifunga inatokea, ni mpenyo katika hali ngumu. Ukombozi wako na baraka zinatokea kwa sababu ya kufunga. Sio kila jambo utafunguliwa kwa kufunga, mengine yanaondoka tu. Lakini jana tuliona Yesu mwenyewe anawaambia wanafunzi baada wamekemea pepo mpaka sauti zimekauka, alafu yule mwenye pepo anaanza kuwashtaki, anasema wameshindwa. Yesu akasema namna hii haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Bwana asifiwe. Staili ya pepo hili halitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Ndio maana wengine mpaka mtakufa hayo matatizo hayataondoka kwa sababu hamtaki kufunga na kuomba. Ni mpaka umeingia kwenye maombi ya mzigo ya kufunga na kuomba, lakini kwa maelekezo ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu atakuelekeza. Mwanzoni kabla sijajua kuelekezwa na Roho Mtakatifu, nilikuwa nimezoea liturujia za kanisani kwamba tutafunga hivi na hivi, hivi na hivi. Basi siku moja nimefunga, ninaendelea kufunga, nikakuta Roho Mtakatifu ananiambia kula sasa. Hey, nikasema ni pepo au ni nakwambia kula.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakuongoza, atakuelekeza ukae siku ngapi, uende kwa staili ipi, uende masaa mangapi, ufunge kipi na kipi. Roho Mtakatifu anakuelekeza. Bwana asifiwe. Maana wengine wanasema, mbona wewe unasema umefunga afu naona unakunywa kunywa maji, mbona wewe unasema hivi, mbona mbona mbona. Achana na zile dini ambazo hata mate huruhusiwi kumeza ukifunga. Sisi tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Nilipokuwa Marekani, mmoja akaniambia, mtumishi, tangu kuzaliwa sijawahi funga. Nikasema sasa kwa dini hii lazima kufunga. Akasema naomba basi nifunge angalau masaa 6. Nikasema nenda. Nenda masaa 6. Ikafika saa 8 ananiambia, mtumishi, yani saa hizi naona tumboni kama moto wote, tumbo linawaka moto. Nikamwambia si umesema masaa 6? Ingia kufungua yuko da, nimevuka mpaka saa 8 ndio nakaanga kaanga vyakula vyangu hapa. Nikamwambia ndio tunavyoanza, songa mbele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna hatua kutokana na jinsi Roho Mtakatifu anavyokuokoa, kuongoza. Kwa hiyo usijilaumu au usijione kwamba wewe hufai kwa sababu hujafunga siku kadhaa, au usitake kama mashindano kwamba kwa sababu yule alifanya hivi na mimi ngoja nifanye hivi. Tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Kuna watu wamekufa kwa sababu ya kufunga kwa maelekezo ya akili zao. Amefunga sijui siku ngapi kavu, kumbe na utumbo umekauka. Nilipata ushuhuda mtu mwingine alifunga mpaka utumbo ukajisokota huko tumboni. Anafungua anakuta chakula kinaishia hapa, hakipiti, kinaishia hapa. Kuja kushtuka hospitali, tumbo limeoza. Kwa hiyo unapofunga tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wengine wanaanza kuogopa. Roho Mtakatifu yupo, na ndio maana Yesu akasema atawajulisha kweli yote, atawajulisha haki yote. Bwana asifiwe. Maana wengine mambo yamewashinda, wanafunga kwa hasira. Usifunge kwa hasira, funga kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na si kila jambo ni lazima ufunge ili uvuke. Lakini faida za kufunga zinatuwezesha kupenya katika hali ngumu, hali ambazo tata, hali ambazo hujui uelekee wapi, na kwambia utapenya. Bwana asifiwe. Nilipokuwa nimemaliza chuo tu, nilisikia tu Roho Mtakatifu anakuambia hebu tulia. Hata nilikuwa sijui naombea kitu gani, lakini nimejifungia tu kwenye chumba changu, nimetulia tu, sioni njaa, sioni chochote, na lakini nasikia uwepo wa ajabu wa Mungu. Nikaenda, zilifika kama siku 6 hivi, ndio nasikia haya sasa, anza kula taratibu. Na ukifunga kavu kavu, hata kurudia lazima, sio ndio nasema nilikimisi chakula, unapiga miogo. Mwingine akachukua Coca-Cola, amefunga sijui siku ngapi, kunywa tu Coca-Cola tip na ye tip, akaenda mbinguni. Sasa viboko utakavyopata huko mbinguni utashangaa kwamba umekuja kizembe. Tulitaka ufanye kazi duniani, alafu wewe umekimbilia soda Coca, eti ndio unafungulia. Kwa hiyo lazima masharti ya afya yafuatwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna wengine umeumia kwa sababu ya kufunga vibaya. Kuna maelekezo mazuri ya kiafya ambayo unazingatia. Na Roho Mtakatifu yuko vizuri sana kwenye eneo la afya. Bwana asifiwe. Leo tutaangalia kitabu cha Yoeli. Yoeli mlango wa kwanza mstari wa 12 mpaka 14 anasema hivi: mzabibu umesinyaa, mtini nao umevia, nao mkomamanga na mtende na mtofaa, na miti yote ya mashambani imekauka, maana furaha imekauka katika wanadamu. Hii ni hali ambayo inaweza ikaonekana kwa taifa, inaweza ikaonekana kwa mtu binafsi, inaweza ikaonekana kwenye ndoa yako, inaweza ikaonekana kwako. Kila kitu unaona hakiendi, kila unachojaribu unaona hakuna mwelekeo, huna ramani mbele yako. Anasema jikazeni mkaomboleze, enyi makuhani, pigeni yowe enyi wahudumu wa madhabahu.
Njooni mlale usiku kucha katika magunia, enyi wahudumu wa Mungu wangu, kwa kuwa sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji zimezuiliwa katika nyumba ya Mungu wenu. Bwana asifiwe. Usione watumishi wanaosimama kutoa chakula, kutoa maneno ya Mungu ili wewe ufunguliwe. Wanaingia wakati mwingine anakosa raha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nakumbuka wakati niko Marekani, mtumishi wa Mungu akiwa ananipigia simu, anasema, mtumishi, leo hii niko huku, nimetoweka kabisa maeneo ya kanisani, hali inayoendelea sio ya kawaida, niko huku nimejichimbia, namtafuta Mungu. Bwana asifiwe. Usione mambo yanaenda, kuna watu wamekula gharama kwa ajili yako, na sisi tunakupa sasa nini ufanye na wewe. Usisubiri kila siku kupokea kutoka kwetu. Kuna gharama watu wanakula. Ndio maana unaona mtu akisimama, vinatoka vitu vinabadilisha maisha yako, vinatoka vitu vinatoka kwenye, vinakutoa kwenye vifungo. Lakini lazima ujue, Musa alizijua njia za Mungu, wana wa Israeli waliziona tu kazi. Sasa usiendelee kuona kazi za Mungu kila siku, ingia sasa ujue mpaka tunafika tunapata chakula, tunapita namna gani. Bwana asifiwe. Anasema takaseni saumu, iteni kusanyiko la dini, wazee na wakusanye wenyeji wote wa nchi, waende nyumbani kwa Bwana Mungu wenu. Anasema takaseni saumu, iteni kusanyiko la dini. Bwana asifiwe. Anaposema takaseni saumu, nimeangalia kwa Kiingereza anasema declare a holy fast. Tangaza mfungo mtakatifu. Bwana asifiwe. Hapa ndipo tunaambiwa wakati mwingine tangazo huwa linatolewa kidini. Ndio maana unasikia maombi ya siku 7 tuingie, nayo ni sehemu mojawapo, lakini mimi ninachokiongelea ni wewe binafsi. Bwana asifiwe. Ndio maana niliposikia ndani yangu watangazie watu duniani, maana ukisikia mishonari sio hapa Kaloleni, ni dunia nzima ninaongea nao saa hii. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikitoka hapa napokea shuhuda Marekani, shuhuda Uingereza, shuhuda Kenya, kila kona. Ndio nilivyoitiwa mimi. Kwa hiyo usinigonganishe na dini. Na dini inaweza ikatangaza mfungo wake. Nakumbuka kabla sijaenda Marekani 2019 alikuja nabii hapa kanisani kutoka Rwanda. Akasema kanisa hili mnaenda kwenye mambo mawili. Mtaingia kwenye wakati mgumu sana, mtapigana na kusambaratishana, au mtaenda kubarikiwa sana, na hapa mahali patakuwa makimbilio ya watu wote. Wote watakimbilia hapa kupata uponyaji. Haya mambo mawili yanakuja mbele yenu. Hili la pili, mkitaka kubarikiwa, ingieni kwenye maombi ya siku 40. Na mkitaka zichapwe ngumi hapa, ingieni, acheni. Na kipindi kile maombi ya dini yetu ilikuwa ni siku 3 kila wiki, kila mwezi. Maombi ya siku 3 tunamaliza. Nakumbuka tulikuwa na wachungaji 7 hapa kanisani, 7 walikuwa wakikaa hapo pote pana pamba, na askofu wetu yuko pale. Akatoa tangazo hili hapa hapa kanisani, akasema huyu bishop muda wake umekwisha, lakini hilo koti alilolivaa kila mtu analing'ang'ania. Mnaona aliwaita wakina Haruni, wanang'ang'ania koti la Musa, kila mtu analitaka, la sivyo mzee akiondoka bila maandalizi zitachapwa ngumi hapa. Tulivyotoka nikakuta siku ya kwanza kimya, ya pili kimya. Nikamfuata bishop nikamwambia, askofu, uliusikia unabii? Asema ndio, unabii uliotoka ni kweli. Akasema kweli kabisa, hali niliyo saa hii ninatamani nipate mtu wa kunisaidia hii kazi, lakini sioni. Nikamwambia sasa tunafanyaje? Akasema wachungaji wote wamekataa, wamesema huyu nabii ni mwongo, amesikia maneno ya watu mtaani hapa anakuja kutusemea hapa kanisani. Nikamwambia sasa we unataka zichapwe au? Akasema sijui hata nifanyeje. Nikamwambia niko tayari, Tushughulikie haya maombi ya siku 40. Akasema, mwanangu, kama uko tayari songa mbele, nakupa madhabahu kwa siku 40. Bwana asifiwe. Nikaona hii ni dili. Nilikuwa na rafiki yangu paroko pale, nikamwambia njoo, tukaungana hapo, nikaita watu kama 40 ndani ya kanisa. Bwana asifiwe. Watu kama 40, kila mtu alipewa siku yake, na nikampa andiko la kusimamia ili akitaka kutupeleka makorongoni naingilia kati. Mimi nikawa nayaongoza hayo maombi. Bwana asifiwe. Siku 40 kanisa lilikuwa hakuna cha hema nje, watu kanisani tulikuwa hatujai, tunaishia hapo katikati. Na walikuwepo watumishi, walikuwepo manabii wakiendelea. Nakwambia tulianza hayo maombi ya siku 40. Tulianza siku ya kwanza, na mimi nikasema wachungaji kwa sababu wamegoma wote weka nje. Hakuna hata mmoja niliyempanga. Sasa ukitaka kuja njoo, usipotaka kaa huko huko. Si bishop kasema ndio uzuri wa kupatana na wajuu. Madhabahu yule topu akikukataa umeumia, kimbia hiyo madhabahu. Lakini ukiwa sawa na yule mwenye maono wa sehemu hiyo, fanya chochote, maana yuko pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tulikimbiza mchaka mchaka baada ya siku 40. Nakumbuka hayo maombi yalikuwa yanatangazwa redioni siku 40. Bwana asifiwe. Nakwambia baada ya maombi ya siku 40 tukaingia redioni. Kipindi hicho redio ilikuwa kivyake na huku chini kivyake. Ibada zetu ni za kwetu, za redio ni za redio. Bwana asifiwe. Tukajiconnect na redio. Tulipoanza maombi kupitia redio, wiki ya kwanza kanisa lilijaa. Wiki ya pili tukaanza kukodi mahema hapo nje. Wiki ya tatu tunashuka kule. Wiki ya nne viti vimekosekana. Ya tano hapa pakafurika. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie uzuri wa maombi ya kufunga yanapoongozwa na Roho. Nakwambia tukampata mchungaji huyu tuliye naye Gerard Bigurube kwa namna ya ajabu sana, kwa sababu ya maombi ya siku 40. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usione vinaelea vimeundwa. Haleluya. Hatukumjua kwamba atakuwepo hapa au wapi. Akawa yeye yuko huko polini anaendelea na maisha yake, hana mpango hata wa kuwa mchungaji wa hapa. Lakini Mungu akacheza mechi yake, tukashangaa amekuja na askofu anasema kuanzia sasa mchungaji wa kanisa hili atakuwa huyu hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima tuelezane ukweli. Umekuja hapa, Mungu alifanya kitu katika ulimwengu wa roho. Ndio maana uko hapa leo una enjoy, unapokea vitu kutoka mbinguni. Kwa hiyo relax, uko mahali salama ambapo Mungu alikutengenezea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana hapa nawaambia wana wa Israeli, takaseni saumu, iteni kusanyiko la dini, wazee na wakusanye wenyeji wote wa nchi, waende nyumbani mwa Bwana. Baada ya hapo juu kwamba mikomamanga haina matunda, hali ni dhaifu, hali haielekei, kila kitu kimekoma. Alipotoa tangazo la saumu ikafanyika. Tunaona hapo aliita kusanyiko, watu waombe, waombolezo, wavae magunia. Ingawa kuna wasanii mpaka saizi wanavaa magunia eti mtaani huko. Usitishwe na mtu akikuvalia gunia anazunguka. Huyo ni msanii kama wasanii wengine. Kizazi hiki cha Agano Jipya hatuvai magunia ise, wala hatujipaki majivu usoni. Hizo ni show. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mbona mnanikodolea macho? Ni Yesu alisema Mathayo 6:16. Yesu hakusema toka mtaani mfungapo. Mathayo 6:16 alisema mnapofunga, chukua losheni yako, paka mafuta, piga pafyumu, vaa pamba, jifiche kwenye chumba chako. Sio maonyesho. Jifiche kwenye chumba chako, mtafute Mungu anaye sirini. Ndivyo Mungu alisema. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kinachofanyika unapoomba, soma Yoeli mlango wa 2 mstari wa 12 mpaka 13.
Yoeli mlango wa 2 mstari wa 12 mpaka 13. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yoeli mlango wa 2 mstari wa 12 anasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya. Haleluya, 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 haleluya. Huyu ndiye Mungu wetu. Mungu wetu sio mkorofi. Mungu wetu sio wa mapigo tu kila wakati. Mungu wetu anatamani watu wararue mioyo yao, sio mavazi yao, sio vitu vya nje. Rarua moyo. Bwana asifiwe. Rarua moyo, ushughulikie huo moyo wako, ujinyenyekeze. Ndicho alichokifanya Danieli, akapokea matunda yake. Ndicho ambacho Yoeli anasema mahali hapa, nirudieni mimi. Bwana asifiwe. Na vitu vinataka kwenda kufanyika baada ya kurarua mioyo. Ingia sasa, ukisoma Yoeli 2 kuanzia 18 mpaka 32 utaona sasa vitu ambavyo vilianza kutokea mpaka ujio wa Roho Mtakatifu unakuja, kwa sababu kuna watu wameamua kufunga, kurarua mioyo yao. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nguvu za Roho Mtakatifu ili zitende kazi, lazima vitu fulani vifanyike. Kwa hiyo baada ya kufunga, matokeo ni ukombozi na baraka. Lazima zije. Nakwambia lazima zije. Lazima zije. Unapoenda kwenye maombi ya kufunga kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, unapoenda kwenye maombi ya kufunga, lazima hilo tatizo liondoke. Huyo mama nilikuwa naongea naye jana, akasema mengine yani yanaondoka kirahisi, nikiomba linaondoka kirahisi. Nimeomba juu ya kazi nipandishwe cheo, nakwambia alijamaliza wiki tayari, niongezewe mshahara umeongezeka. Lakini ikifika ngoma ya mume abadilike, nakwambia hiyo shughuli ni tata. Hata ningetoa sadaka kiasi gani, nashangaa ndio kwanza amekuja chakali. Nikifanya hivi ndio kwanza natandikwa vibao. Hii ni vipi? Nikamwambia hii namna hii haiwezekani, ila kwa kufunga na kuomba. Ndio huyo akitaka kufunga anakuta kifua kimekaa, pneumonia, anaingia kwenye dozi. Sasa jana wakati natoa dozi ya kwamba hizo dozi unayalisha mapepo, unailisha mizimu iliyomkamata mume wako, akasema hehe. Akachukua dozi yote akaiweka kwenye pochi, akasema sasa nimekuja na kifua kinaniuma. Nikasema sawa, leo tutayajua ni pepo au ni pneumonia. Tukalipua, tukalipua, yakaanza kujiongelesha. Simama kwa miguu yako. Bwana asifiwe. Ukipata muda soma Yoeli 2:18 mpaka 32 uone vitu vinavyotokea baada ya kuingia kwenye maombi ya kufunga. Anakwambia vilivyoliwa na tunutu, vilivyoliwa na madumadu, vilivyoliwa na nzige, vyote vitarejeshwa. Haijalishi wamekula kiasi gani maisha yako, haijalishi umemalizwa kiasi cha level gani. Nasema parare kuna namna anavyokula, tunutu kuna namna anavyokula, madumadu kuna namna anavyokula mpaka shina linakatika kabisa. Lakini unapoingia kwenye maombi ya kufunga na kumtafuta Bwana, anaahidi ya kwamba atarejesha. Haleluya, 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 haleluya. Twende mbele za Bwana, mwambie Mungu, nimekuja kwako Bwana, ninahitaji kutoka kwenye hali hii ngumu. Nenda mbele za Bwana sasa. Ninajua tuko kwenye wiki la mfungo, na kwa wale wa hiari wanaendelea na maombi yao, nakwambia twende mbele za Bwana, mwambie haya mambo najua waweza. Hakuna jambo linaloshindikana kwa Bwana. Najua waweza yote. Kwako Mungu yote yanawezekana. Kwako Mungu yote yanawezekana.
Ropo sondorobositata donomokondoroboseteneza zomondorobokotenikilimindo ondoromonikopotenizamanta hatanamasenderebeliando odonomokoposala. Baba, watoto wako wamekuja wengi, kila mmoja kuna mapito anayopitia, kila mmoja kuna majaribu anayokutana nayo, kila mmoja kuna changamoto ambazo zinakuja kwake. Ripotonozendereta tanamandorobosikitiniza zopropotonomondorobosita rapapapapapapapamando ondorobosokotenilida donomosenderebeliandorobosita zopalamando. Baba, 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 robotonomondorobosikita. Kuna watu mambo yamesimama, vingine kweli vimewezekana, lakini hilo jambo limekuwa mzigo, limekuwa mateso, limekuwa lipitiki. Ripotono zeze zomontotono mokosi zimetenimekatelebeta. Kutana naye Baba, kutana naye Baba, kutana naye Baba, kutana naye Yawe. Wewe ni Mungu ripotonosata, hakuna linaloshindikana kwako. Tumekuja, tumekuja Yawe, tumekuja Ire, tumekuja Shama, tumekuja Shama. Ripo konede indorobosetenikata labramandoroboseteniza zopulomondorobotenikata andalabaliondoroboseteniza zobelendereta ronomokosikiribita rikata rikata lapokotenita ripromokosenirita zepeteningiriza zopropokotenikilimino ropromosenderetata zoprokonderetata lapatanangatenikilamondo ondorobosekitanande etenemesenderebetita. Hakuna linaloshindikana kwako Bwana, kwako yote yanawezekana, kwako yote yanawezekana, kwako yote yanawezekana. Vilivyoliwa na tunutu, vilivyoliwa na madumadu, vilivyoliwa na nzige, vilivyoliwa na parare, vilivyoliwa Baba, vilivyoliwa kwenye maisha yetu, rejesha, rejesha. Ni wakati wa marejesho. Rejesha Yawe, rejesha ile, rejesha. Kanisa lako linakuhitaji, kanisa lako linakuhitaji, kanisa lako linakuhitaji. Yawe, Yawe, ropotonoza repremezikito onoromonokosita indrabanikorobosinde intanamanikundorobosita asenderemendorobosata lopropokolimondorosa zikemeketenindoroza zapatananda ondorobokotenikata lobosetetetetetetete rakapasata lopromokotenenda ondorobokotenikapata lobosendereberianto rikata lobotonomondorobosakata lamandoroboseteniza zokobona ropropokosita lamandorobosita likaba. Watoe Baba, watoe Baba wanaopita kwenye mateso, watoe Baba wanaopita kwenye huzuni, watoe Baba. Wewe unaweza Yawe, kwako yote yanawezekana ile, kwako yote yanawezekana Shama, kwako yote yanawezekana Nisi. Wewe ni Mungu. Orobosanderebeta zabramalindoromonto ondoromonekutakanaza dinemekita namasata rikanderobosete lomondorobokotenikapotata ribosatanaza rimondorobokotetetetetenenda ondorobokotenikapotata rimosokobosata. Asante Jehova, asante Nisi, asante Shama, asante Ire, asante Elohim, asante Eli Elion. Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi na kuabudu.
Amini Bwana, unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, na kuamini Bwana. Huyu Mungu tunayemwamini anajibu maombi. Nasema ukimtafuta kwa moyo wako wote, anakwenda kukuondoa katika teso unalopitia. Nasema ukimtafuta kwa moyo wako wote, kansa ni kitu rahisi sana mbele zake. Ukimtafuta kwa moyo wako wote, amani kwenye hiyo ndoa ni kitu cha sekunde moja. Ukimtafuta kwa moyo wako wote, kila kitu kitakaa salama. Kanisa litakaa salama, nchi itakaa salama. Inahitaji watu watakaomtafuta kwa moyo wao wote. Wale wanaotaka kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao, sema: Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu.
Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu.
Namkataa shetani na mambo yake yote.
Mkataa shetani na mambo yake yote.
Kuanzia sasa ninakupokea.
Kuanzia sasa ninapokea.
Amen.
Amen.
Shangilie Bwana, tayari umeokoka. Baba Mtakatifu, Mungu wa Israeli, ninaomba baraka kwa ajili ya kila mmoja anayetufuatilia kupitia YouTube, anayetufuatilia kupitia Radio Shalom 97.3. E Mungu mwaminifu, ninaomba neema kwa ajili yake. E Mungu mwaminifu, ninaomba baraka kwa ajili yao. Kila mmoja ukambariki, na hili neno likafanyike mwili kwenye maisha yake, akaingize kwenye matendo na akauone utukufu wako. Ni katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana wa mabwana, bariki hata matoleo watoto wako wanayokutolea wanapokuja mbele ya madhabahu yako Bwana, bariki sadaka zao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bariki Bwana watokapo, bariki waingiapo, chochote wanachokifanya kikabarikiwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana wa mabwana, asante Alfa na Omega. Ninakutukuza na kulihimidi jina lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mungu akubariki sana. Tutaendelea na maombi ya mtu mmoja mmoja kwa wale wenye shida binafsi. Mungu.